Baadhi ya zahanati na vituo vya afya zikiwamo shule za sekondari katika halmashauri ya Singida zimeanza kunufaika na huduma ya maji tiba yanayozalishwa na hospitali ya St. Carolus iliyoko katika halmashauri hiyo. Uzalishaji wa maji hayo umesaidia kuondoa tatizo la uhaba wa maji tiba yanayotumika kwa shughuli mbalimbali za tiba pamoja na kuwezesha shule za sekondari kupata maji yanayotumika kwenye maabara za shule za sekondari. Ronald Manga ana taarifa zaidi.
Wa maji tiba unafanywa na masista toka katika hospitali ya St. Carolus kwa kutumia teknolojia maalum inayowezesha kuzalisha maji yenye viwango vya ubora wa juu.
Baadhi ya maji tiba yanaweza kuzalishwa na mtambo huu wa reverse osmosis. Maji hayo hutumika kuchanganyishia dawa mbalimbali za sindano, lakini vile vile kwa ajili ya mahitaji ya shule mbalimbali ya kuzalisha distilled water.
Mwenge wa Uhuru umefika hapa kukagua mradi huu ambao umesaidia kuondoa tatizo la upatikanaji wa maji hayo kwenye baadhi ya vituo vya afya na shule za sekondari zilizoko katika halmashauri hii.
Wanufaika wa mradi: Hospitali ya Wamisionari wa St. Carolus Mtinko, kituo cha afya Makuro, kituo cha afya Ilongero, shule ya sekondari Mtinko na shule ya sekondari Kijota.
Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi huo, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Abdalla Shaim Kaimu anatoa pongezi kwa masista hao wa hospitali ya St. Carolus kwa jitihada zao za kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji hayo kwenye vituo vya afya na shule za sekondari.
Tumeona kazi kubwa na kazi nzuri kupitia shughuli za uzalishaji wa maji tiba ambayo kwa dhati mnaifanya. Niseme Mwenge wa Uhuru na serikali kwa ujumla unatambua mchango na kazi yenu ambayo mnaifanya. Kila mwananchi mpendwa Mtanzania, tushirikiane na serikali katika kuendeleza mapambano dhidi ya malaria. Kwa hakika Tanzania bila malaria inawezekana.
Katika halmashauri ya Singida, Mwenge wa Uhuru umepita kwenye miradi mbalimbali ikiwemo ya ujenzi wa madarasa, barabara na vizimba vya kuzolea taka. Leonard Manga, TBC, Singida.